Nataka kuhakikishia hapa Western, ule alikuwa mono yangu bunge, ule wa Munyoro, hatagawanya sisi Waluhya. Sisi tutaungana nyuma ya Moses Wetangula na magavana wetu wakiongozwa na gavana Baraza, na sisi 2027 tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo asihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything. Wale ambao wanakutisha, nia yao ni kusambaratisha serikali ya wananchi. Nia yao ni ushindwe kuleta maono na maendeleo kwa wananchi hawa ya Wakenya, kwa sababu hawana maono yoyote, hawana kazi, they are jobless. Don't give them an opportunity. Wakisema huyu aende, yule asiende. Hata Yesu Kristo, wasema Yesu Kristo aende, wakaleta upinzani, wakapeleka mbele ya Pilato. So we want to assure you, Your Excellency, that the people of Kenya are with you and they will support you. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kwa desturi yetu ya Waluhya, mila ya Waluhya, mgeni akikuja asubuhi mpaka anakunywa chai vikombe mbili. Hawa mama wakikutembelea, akikunywa chai kikombe moja anaumwa na tumbo mpaka akunywe vikombe mbili. Mheshimiwa Rais, hata wewe ukiwa rais ya Kenya, sisi kama jamii ya Waluhya, kulingana na desturi yetu, lazima tukupatie 2 terms. Hii ikiisha tunakupatia ingine, ndio maneno ikuwe sawa sawa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Sisi tumepitisha azimio. One people, one election, one party. Sisi tunaenda 2027 na chama moja. Hii tumegawanywa mara mingi, tumearafuka wowe. Mjinga akiarafuka.
Western Regional Caucus hii msimame pamoja na wabunge wote, wanasiasa, MCAs, governors, tuhubiri injili ya kusaidia rais. Message itembee, wananchi tembeza message ya umoja wetu. Tumeamua hivi karibuni, wiki 2 ijayo, tunaita hawa viongozi wetu Musalia, Wetangula, Eugene Oparanya. Atembea huya ya yuko kwa laini, unahesabu na nini hiyo? Hiyo hakuna kitu bwana, mnahesabu nini na ati natembea? Tunataka wale watu wanaweza, wale tunajua labda ako na chama, mtu hata hana chama unasema jina yake ya nini? Na nyinyi muache mchezo watu ya mkoa huu. Tumekaa tumechekelewa miaka mingi sana kama jamii. Mtu anakuja tu analeta siasa ya propaganda na mnafuata hiyo. Sasa tumeamua hatuna na hatutaki. Tunataka tusimame imara mahali tuko kama jamii. Kura hii ambayo inakuja, tunataka kuweka kura yetu kwa kikapu kimoja, na hiyo kikapu ni ya William Samoei Ruto. Hii opposition ya Kenya hii ni ya mdomo tu. Ukiwauliza agenda yenu ni nini, hati tunataka kutoa William Ruto kwa power, na wana agenda. Ukiuliza William Ruto agenda yako ni nini, anasema SHA, watu wa Kenya wapate matibabu. Ukiuliza Ruto agenda yako ya pili ni nini? Barabara, ili wananchi wapite sawa sawa na mazao yao. Ukiuliza William Ruto agenda yako ya tatu ni nini? Anasema affordable housing. Na hao wanasema tunataka kumtoa kwa power. Unamtoa, na sisi tumeamua yeye anaenda miaka 10.
Ile pesa ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza katika hii region yote kwa bajeti yake ya miaka 2 inashinda ile bajeti ile ambayo watu wa ule wanasemanga sisi ni cousins waliweka kwa bajeti hiyo miaka karibu 5. Mimi nasema hivi Rais, afadhali rafiki ambaye anakujali, afadhali jirani ambaye anakujali, afadhali shemeji ambaye anakujali kuliko cousin ambaye hakujali.
Mheshimiwa Rais, tuko hapa kwa sababu tunapendana.
Watu wa Western tunapendana wote. Kama watu wa Western tutatembea na rais wetu amalize muhula wake wa 10 ndio tuanze kuongea mambo mengine. Sasa tuko hapa kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutatembelea pamoja.
Nende President Ruto, abandu ba Bungoma, abandu ba Kakamega, abandu ba Busia, abandu ba Vihiga, abandu ba Trans Nzoia, Kenya yose. Your Excellency, that is our new rallying call in Western Kenya, kwamba tukienda mbele tunaenda mbele tukiwa pamoja.
Wandu wa mkoa wa Magharibi, injili imetembea, na ile injili inatembea ni injili ya unity. Tunataka tukue kitu kimo. Yule anataka kuweka mgawanyiko mkoa wetu na Kenya kwa jumla, sisi kama Wakristo tunasema fanya nini? Pepo mchafu fanya nini? Rais, hawa watu sisi tunataka tutembee tu kila constituency and if possible kila ward, tukifanya empowerment, wamama wakuwe empowered, vijana wakuwe empowered, people living with disability wakuwe empowered, na hiyo ndio maisha tunataka Kenya. Si tunataka amani? Mtu anionyeshe mwenye hataki amani nione. Si wote tunataka amani?
Sisi tunakaribisha rais wetu kwa sababu ako katika kile kitabu cha kuunganisha Wakenya, kuleta watu pamoja. Ameleta watu wa Lugari pamoja, ameleta watu wa Navakholo pamoja, ameleta watu wa Kenya pamoja. Your Excellency, tunakuomba ushikilie hapo. Haujakuja bure. Kule kwangu rais, ukiwa naibu wa rais, umeng'ang'ana na barabara ya C41, haikusonga mbele. Lakini wewe ni rais, nasimama hapa nikikusifu kwamba sasa matrakta imeingia kwa barabara, na najivunia watu wangu wa Navakholo kwenda Musikoma, kwenda Kakamega itakuwa rahisi. Kwa hivyo nakushukuru sana rais, nikikwambia heko kwa sababu umenipatia maendeleo. Yale unafanya Lugari, unafanya Navakholo, unafanya Mumias East, Mumias West, kila mahali tunasema asante.
Sisi kama jamii, viongozi, tunajua rais wetu kuanzia saa hii mpaka 2032. Huyo tunajua. Are we clear about that? Tunaungana hapo? Harambee! William Ruto. Sisi tumeamua hiyo ya kwamba we know our president and we are going to vote for him. Na sasa ni sisi wenyewe. Sisi tunataka kurudi hapa chini tuulizane, tutapiga kura yes, uko nayo? Hizo ni maswali tutaulizana hapa, tutarudi chini. Nataka kila mtu akuwe na kura. Wakati huu namba yetu na kura yetu lazima zifanane.
We've come together because, Your Excellency, we know where we've come from, we know where we are, we know where we are going, and we know who we are going, where we are going with. By us being here, it's a very clear indication, Your Excellency, sisi tuko na wewe. Standing here today, I know when you took over leadership where we were as a nation, there were a lot of challenges. Kulikuwa na mambo mengi sana. Nakumbuka ile shimo tulikuwa ndani kwa mambo ya Eurobond. Nchi zingine kama Ethiopia walikwama. Wewe ukasema utapanga, ukatutoa kwa ile aibu, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa.
Swali yenye nauliza, ukitaka chumvi unaomba kwa jirani ama unaomba kwa mtu wa mbali? Si unaomba kwa jirani? Na jirani wetu ni nani? Si ni President Ruto? Si ndio jirani? Na mimi nataka kushukuru huyu jirani. Huyu jirani hapa Kakamega County, mnajua Wycliffe Ambetsa Oparanya alianzisha referral. Ilikuwa imekwama watu wangu. Lakini jirani sasa hivi vile tunaongea ameweka 500 million vandu vanji. Watu wetu wanasumbuka kwenda huko mbali.
Mortality imeenda juu. Kwa hiyo tunasema President Ruto asante. Mimi niko kwa sports committee. Tuko na stadium ilikuwa imekwama. Ilikuwa imekwama kabisa. Lakini President Ruto ameokoa jahazi. Ame take over hiyo stadium, sasa inaendelea.
Mheshimiwa Rais, sisi tutakusaidia hii kazi, soko itengenezwe, stima iletwe, barabara itengenezwe. Ikifika 2027 ukirudi kwa barabara, wamama wanasema ni term 2, si ni hivyo? Ukirudi kwa soko, wananchi wanasema uongezwe miaka ingine ngapi? 5. Huyu nabii is my witness, na mimi ndio chairman kwa hiyo kamati. Kuna jamaa wa shares ambaye alikuwa anasema ati sisi tupewe 30%, anasema vitu zingine zote ziende huko kwao. Ile wakati alikuwa deputy president, books of account inaonyesha yeye ndiye alidhulumu wa Kenya, akasema kila kitu iende wapi? Kwao. Sasa mtu kama huyo, nyinyi mnataka tena mumuunge mkono ati anatudanganye mara ya pili? Sisi tunakubali kushikana na baba na President Ruto tufanye kazi pamoja.
Kuna watu wameangalia, wanataka kupata mamlaka kwa njia zisizofaa, na wameona njia zote zimefungika. Wamejaribu kutembea, wameona kila pahali imekataa, na sasa wanataka nchi yetu imwage damu. Wengine wametutangazia vita, na kanisa tusipojitokeza kuombea nchi yetu na kuunga mkono rais wetu, na kama viongozi kusimama kidete na kukemea na kukashifu wale ambao wanataka kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya, nchi yetu itaangamia. Kwa hivyo nawaomba wote, sote tuungane pamoja. Na ni kwamba wale ambao walitangulia katika uongozi, kuna watu ambao hawakutaka maendeleo yaende kokote. Na haswa wale ambao waliathirika sana ni sisi watu wa magharibi. Ilikuwa maneno ya kipango ya magharibi wanapinga, wanatuambia nyinyi hamuna shares. Lakini Rais William Ruto na kinara wetu wa ODM Raila Amolo Odinga walileta na kuunganisha nchi yetu kwa pamoja. Na kwa mara ya kwanza hata mimi mwenyewe pale nimekaa nimeona kuna mwangaza. Ndugu zangu, kuna mwangaza. Tumekaa na hawa viongozi chini ya spika wetu Moses Masika Wetangula, mtaanza kuona maendeleo na maajabu yakitendeka katika mkoa wetu wa Magharibi. Na mimi ile nitawaomba ni tumshikilie rais wetu William Samoei Ruto. Tumfurahie, tumpende, ndio pia yeye tukienda kwake tukimwambia tunataka vitu namna hii analeta haraka. Si namna hiyo?
Katika kumbukumbu ya marais wote ambao wamewahi kuhudumu katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe utakumbukwa kama rais ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Magharibi. Ndio maana siku ya leo tumeanza ukurasa mpya, ule ukurasa ambao ulikuwa wa kilio na maombolezi sasa umeisha. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya upendo wako sasa ni shukurani tele. Jamani, Mheshimiwa Rais, hatuna cha kukulipa nacho, kwa sababu kama ni mke tayari sisi tushakupatia, lakini tu tukuahidi ya kwamba ule wakati utakao tuhitaji mwaka wa 2027, sisi kama viongozi wa hapa, Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia tutasimama na wewe na hawa raia wetu wote, kura zao zote zitakuwa kwa kikapu moja, na hicho kikapu hakitakuwa cha mwingine, bali kitakuwa kikapu chako.
Psalms chapter number 133, verse 1 to 3. And this is what the Bible says. How good and pleasant when God's people live together in unity. How good and pleasant it is when God's people live together in unity. The maneno ambayo yanafuata yana describe how unity is good. Verse 2 says, it is like precious oil poured on the head, running down On the beard, running down on Aaron's beard. That one explains how powerful, how good unity is. Verse inaendelea kusema, down on the collar of his robe. Verse 3, it is as if dew of Hermon were falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessings, even life forevermore. Somo libarikiwe. Because there are powerful words coming from this scripture, and it underscores the importance of unity. Kwa sababu nilisema mwanzo kwamba katika umoja kuna nguvu. Watu wanapotembea pamoja, nchi inapotembea pamoja, familia inapotembea pamoja, kuna nguvu katika hali kama hiyo.